Amepata wapi ujasiri huo? Ujasiri huo namba moja ameupata kwamba alikuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa, alikuwa anaishi na wewe kama mme na mke, alikuwa amepata kila kitu anachokihitaji. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini kakufanyia hivyo. Alafu cha pili, mvuto ule umepotea, kwa sababu kadri unavyosogea kwa mtu mvuto unakimbia, unavyokimbia mvuto unarudi. Ndo kama kanuni ile niliyokuambia kwamba ya bidhaa sokoni. Bidhaa ikiwepo sokoni, sokoni ikiwepo bidhaa, mvuto unapungua, thamani inapungua na wateja hawapo tena. Bidhaa inapoadimika, thamani inapanda na watu wanaanza kutafuta kile kitu, na watu ndo wanaweka stock. Kwa na wewe, ili mtu akuweke kama stock, aseme yes this one that one, lazima uoneshe kwamba wewe ni mtu adimu na wa thamani kwa mtu. Ina maana haujitoi, haujimwagi. Wanawake wengi wanajichanganya kwenye hichi kitu. Anapoingia kwenye mahusiano na mtu.